Hata kama bwana anakuletea vurugu au kama mmegombana au nini, ukishapika chakula hiki na samaki kitoga ukamkaribisha kwa heshima, basi magomvi yote yameisha.
Anaitwa Patricia Kahimba, mkulima wa zao la mpunga kutoka halmashauri ya mji wa Ifakara, wilaya Kilombero, mkoani Morogoro, akieleza umuhimu na utamu wa mchele aina ya Kula na Bwana, mchele ambao umekuwa maarufu mkoani Morogoro pamoja na mikoa ya jirani. Watu wengi wanapokuwa wamegombana na wenza wao hutumia njia mbalimbali za upatanisho, ikiwemo kwenda kwa viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali. Lakini Patricia anasema wanawake wa Ifakara wanatumia mchele huo kama upatanishi na wenza wao kwa kuwapikia, kwani umekuwa na harufu nzuri na utamu.
Sisi tunalima mbegu za aina mbili, mbegu za kisasa na mbegu za asili. Katika mbegu za asili tumelima Kula na Bwana na Mbambe. Huo mchele au mpunga huo Kula na Bwana tumeuita Kula na Bwana, ila kwa enzi ile ya zamani, kwa sababu neno hili wanaloita Kula na Bwana kwamba hata kama bwana anakuletea vurugu au kama mmegombana au nini, ukishapika chakula hiki na samaki kitoga ukamkaribisha kwa heshima, basi magomvi yote yameisha. Ndio maana tumeita jina hilo la Kula kwa Bwana. Na pia mbegu hii tumeiteua pia kuileta hata kwenye maonyesho, kwa sababu huo mchele kwanza una harufu nzuri, pili una ladha, tatu una rangi nzuri. Rangi mnayoiona sio rangi ya kupakwa mafuta au nini, bali ni rangi original, ni mali safi kutoka kiwandani. Asante.
Je, wewe labda ulishawahi kufanya hilo na ukafanikiwa?
Ndiyo, mimi nimefanikiwa.
Ilikuwa kuwaje mtu eleze? Labda umefanikiwaje, ilikuwaje?
Kwanza kufanikiwa huu mchele nilipouteua katika kuulima au kupika, nimepika, tulivyoupakua inaonekana watu wameufurahia sana watu. Hata kama ukiuweka sokoni, hata ukiuza kwa bei ya juu, mtu ananunua wali. Hata ukiuza sahani shilingi 2000, 3000, mtu ananunua bila kusita. Haya ni mafanikio tuliyokuwa nayo. Na pia katika kuutengeneza kwenye mnyororo wa thamani, huu mchele umeweza kutufikisha mbali sana. Huu mchele umeweza kuvutiwa na watu wa ndani ya nchi hata na nchi za nchi. Ombi langu, sisi tuna shida ya mashine ya kugrade mchele. Japo tuna mashine, lakini yale mashine kidogo yameshapunguza uwezo wa kugrade. Sasa tungeweza kupata mashine yaliyokuwa mazuri zaidi ili tuweze kugrade mchele huu kwa vizuri zaidi, tuweze kuuza kwa bei iliyokuwa ya tija zaidi. Kwa sababu mchele huu sisi tuna ugrade hivi, wenzetu wanapokuja kuuchukua Dar es Salaam na sehemu nyingine, wana ugrade huo mchele alafu wanaugeuzia lebo. Kwa hiyo na sisi kama tungeweza kupata mashine ya kugrade mazuri, na sisi mchele wetu tungeweza kuutangaza kwa jina letu la Super Ifakara na tukauza bei hiyo wanayouza wenzetu katika sehemu za
Kula na Bwana hii ni mbegu ya kienyeji, kwa maana ya kwamba ni mbegu ya asili ambayo tunaizalisha sana kwa wingi kwenye halmashauri yetu. Mbegu hii kwa sifa, cha kwanza ina mchele mzuri kwa maana ya muonekano wa mchele wake, hauna mchanganyo wa vitu vyote ambavyo kama tunavyoona kwenye maduka ya nafaka, watu wanaongeza thamani michele yao kwa kuipaka mafuta. Mchele huu una rangi asili, lakini licha ya kuwa una rangi asili, mchele huu pia una ladha ambayo wakati mwingine huwa ni kivutio kikubwa sana kiasi cha kuweza kumshawishi huyo mwanaume au huyo mwanamke ambaye yupo na kaya ambaye yeye na mume wake. Kwa hiyo mara nyingi michele hii huwa tunasema kwa kule Ifakara inatumika sana kufanya usuluhishi wa changamoto zile ambazo zinaonekana kwenye baadhi ya familia kwa maana ya baba na mama. Kwa hiyo mama anapogundua kwamba kuna vitu haviko sawa, aidha baba amechukia, huwa wanatumia sehemu ya mchele huu ambao upo kwenye ushirika wetu ambao ni maarufu kwa jina la Kula na Bwana kuweza kufanya usuluhishi wa jambo hilo ambalo limeonekana kuwa ni moja ya kitu ambacho kinatumika kama sehemu ya nyenzo ya kuweza kuboresha hicho ambacho kimeonekana ni changamoto.